Today's sermon,
Maana halisi ya unyenyekevu kwa Mungu.
a true meaning of humbleness to God.
Maana halisi ya unyenyekevu kwa Mungu.
A true meaning of humbleness to God.
Tumekuwa tukifahamu yes, namna mbalimbali au maana mbalimbali kwamba unyenyekevu ni Wapo watu wanajua labda unyenyekevu kwa Mungu ni kuomba, kujihusisha katika kuomba, kufunga.
We have been knowing different reasons of humbleness. Some people know that humbleness is praying.
Wapo watu ambao wanajua kwamba unyenyekevu kwa Mungu ni kuja kanisani, kwenye ibada kama hivi.
Some know that humbleness to God is coming to church.
Wapo watu ambao wanadhani labda unyenyekevu kwa Mungu ni kutoa sadaka.
Some know that humbleness to God is giving an offering.
Unaweza ukafanya hayo yote, lakini bado ukawa sio mnyenyekevu kwa Mungu.
You can do all of that and you cannot be humble to God.
The way that Bible describes humbleness to God.
Kuna njia ambayo Biblia inaelezea unyenyekevu kwa Mungu.
That's the way.
Kuna njia.
Now, kwa kwanza hebu tufungue Wakorinto wa pili sura ya 3. Yahweh, Yahweh. Oh, oh. Yahweh, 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 Yahweh. You are worthy to be praised. You are worthy of my praise. Yahweh, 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 Yahweh. You are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Wow. When unapokuwa unasoma neno la Mungu, mwana wa Mungu,
When you read the word of God,
ona kwamba hausomi tu kwamba kitabu cha kawaida.
see that you're not just reading a normal book.
What you are doing there is that you are listening from God.
Unachokifanya ni unasikiliza kutoka kwa Mungu,
Because that is the voice of God
kwa sababu hiyo ni sauti ya Mungu
in word.
kwenye maandishi.
Kumbuka maandiko yanasema imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Alafu inakwambia kusikia kwa nini? Kwa neno la Kristo.
Hearing the word of God.
So we hear by the word.
Tunasikia kwa neno.
That means when we start the word of God, we hear from God.
Tunaposoma neno la Mungu tunasikia kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kwamba anasoma tu ili mradi aonekane amesoma au no. Unaposoma neno, pay attention.
When you read the word of God, pay attention.
Focus akili yako iwe kwenye neno kwamba taka
Let your mind focus.
kusikia Mungu anasema nini.
I want to hear what God says.
Taka kujua.
Want to know.
Kwa sababu wakati huo Mungu anazungumza na kupitia hiyo scripture. Unaweza ukasoma maneno machache kwenye mstari mmoja katika Biblia, lakini ukasikia sauti ya Mungu inazungumza mambo mengi kupitia hiyo scripture.
You might read few words, but you hear the voice of God speaking a lot of things through that scripture.
Kwa hiyo usisome tu kimazoea. Just palipo na koma, weka koma, palipo na kituo, weka kituo, then hear it.
Don't just read it. Sikia.
Okay, Wakorinto wa pili sura ya 3.
2 Corinthians chapter 3
Mstari wa ngapi huo? Mstari wa ngapi? 10 na ngapi? Au sijawaambia? Sijawaambia 10 na ngapi? 17.
verse 17.
17.
Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
2 Corinthians chapter 3 verse 17.
Are you there?
Mmefika.
Are you there?
Mmefika.
Wiki iliyopita tulijifunza nini wiki iliyopita?
What did we learn on the last week?
Tulijifunza nini wiki iliyopita? Naam. Namna ya kufanikiwa kila eneo au katika mambo yote. Wangapi walielewa? Wangapi walielewa?
How many of you understood?
Picha linaanza sasa hapa. See it. Wangapi walielewa wiki iliyopita? So wangapi hawakuelewa? Sasa kama hukuelewa wiki iliyopita, itakuweje leo sasa? Na kwa nini nikupe kingine wakati cha wiki iliyopita hukukielewa? Na kwa nini haukuuliza kama haukuelewa? Kwa nini ukusema man of God, hapa mimi sijaelewa? Ndo hayo mazoea ambayo unasema. Na matokeo ni kwa sababu yamkini baada ya pale ukaacha kama ilivyo. Then how can the word of God transform you? How?
Neno la Mungu linawezaje kukubadilisha?
Because that is the power.
Kwa sababu hiyo ndio nguvu.
That is the power. Paul anasema sionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. It is the power.
Hiyo ndio nguvu.
Wokovu unatokana na neno kwa sababu kuna nguvu katika neno.
Salvation comes from the word because there is power in the word.
The word of God is power.
Neno la Mungu ni nguvu.
Maandiko anasema katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu lina nguvu, tena lina uweza, tena lina ukali kuliko upanga.
The word of God is powerful.
Maanake unaposoma hiyo kuna namna ya nguvu ambayo inakuwa transformed kwako. Okay, wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Wangapi walisikia somo Jumapili iliyopita? Wangapi walielewa? Shusha. Wangapi hawakuelewa? Kwa sababu nimesema kwamba nimeeleza kwa nini kama ukuelewa kwa nini ukuuliza. Yupo mtu ambaye hakuelewa, afu kwa sababu nimesema hivyo hata nyoosha hata mkono. Wangapi hawakuelewa? Do you fear me or do you fear God? Acheni utakatifu wa mwilini. Wa kuogopwa ni Mungu. You are not supposed to be scared of anyone, of anything.
Haupaswi kumwogopa mtu yoyote.
Only God.
Ni Mungu tu.
Wiki iliyopita tulianza kwa kusoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, mpenzi ufanikiwe katika mambo yote. Mapenzi ya Mungu ni sisi kufanikiwa katika mambo yote. Yote.
The will of God is for us to prosper in all things.
Mambo yote, mambo yetu yote tufanikiwe.
All things.
Mungu anataka hivyo. Lakini je, kwa nini hakuna kufanikiwa katika mambo yote? Nilieleza kwa nini. Kwa msaada wa Mungu. Ndio unakuta mtu anafanikiwa katika jambo hili, katika jambo hili hajafanikiwa. Nikaeleza nikasema mafanikio hayawe defined kwa mtu kuwa na fedha nyingi au kwa mtu kuwa na utajiri mwingi.
I explained and said prosperity is not defined by a person being rich.
Yupo mtu ambaye ni tajiri na ana fedha lakini hajafanikiwa kwenye mambo yote pamoja na fedha alizonazo. Nilisema, sikusema? Sasa Mungu anatutaka sisi watoto wake tufanikiwe katika mambo yote.
God wants us to prosper in all things.
Maanake lolote ambalo unafanya ufanye nini?
Whatever that you do, you prosper.
Ufanikiwe. Maisha yako yawe full balanced.
Your life to be full balanced.
Una fedha,
You have money.
unalofanya linakwenda, unapata matokeo, unaona faida.
What you do prospers, you get results, you get benefit.
Upo kwenye ndoa, ndoa yako ina faida.
Your marriage is profitable.
You enjoy your marriage.
Unafurahia ndoa yako.
Upo kwenye kazi, you enjoy your work.
Unafurahia kazi yako.
Kila katika mambo yote, you see.
In all things.
Na tukaona kwamba kivipi?
And we saw how
Anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kiswahili imesema hivyo, lakini ukija kwenye English anasema as your soul prospering.
Kama nafsi yako ilivyofanikiwa,
Ukisoma other English sasa inasema keeps on prospering.
inavyoendelea kufanikiwa.
Kwamba roho yako kuna namna imeanza kufanikiwa na inaendelea kufanikiwa, hivyo lazima mafanikio haya sasa yaje katika mwili pia kwa jinsi ya kuonekana.
Your spirit keeps on prospering. So prosperity must come physically.
Kwa nini? Kwa sababu katika nafsi yako kuna kufanikiwa.
Why? Because in your soul there is prosperity.
Maana ili tuone mafanikio katika mambo yote, kufanikiwa katika mambo yote, lazima nafsi zetu zianze kufanikiwa.
For us to see prosperity in all things, our souls must start to prosper.
Wangapi wanakumbuka? Lazima. Na nikawafundisha nafsi zetu zinafanikiwa vipi?
It is a must. And how does our souls prosper?
Akatuambia, nalifurahi sana mstari ule wa 3 na 4, walipokuja ndugu kutoka kwako, waliponipa habari zao kwamba unaenenda katika kweli. It's by walking in truth.
Ni kwa kuenenda katika kweli.
Nikawaeleza kweli ni nini. Nikamwambia kweli ni neno la Mungu.
And the truth is the word of God.
Ni neno la Mungu.
It is the word of God.
The more we abide in truth, the more we abide in truth,
Tunavyozidi kuenenda katika kweli, tunavyozidi kuenenda katika kweli,
that is how we can prosper in everything.
hivyo ndivyo tunavyoenda kufanikiwa kwenye kila jambo.
The more we abide in truth,
Tunavyozidi kuenenda katika kweli,
it is the more we become successful in our souls.
ndivyo tunavyozidi kufanikiwa kwenye nafsi zetu.
Na nikasema this is a process that you cannot skip.
Hii ni hatua ambayo huwezi kuvuka.
You cannot skip, mwana wa Mungu.
Huwezi kuivuka.
Haya mambo ambayo mnakuwa mnafundishwa leo,
These things that you are taught today,
ambao mnakuwa mnafundishwa, iwe Jumapili, iwe ni Jumatano, haufundishwi afu yasikie uyaache, na unafundishwa lengo yachukue ukayafanyie kazi.
the things that you are taught, be it on Sunday or Wednesday,
Na huwezi kuyafanyia kazi kama hujapata muda wa kuendelea kuyarudia. Nenda rudia.
go and repeat it.
Angalia zile scriptures, zisome tena.
Pass on those scriptures and read it again.
Na huko ndiko kutafakari.
And that's meditating.
Kurudia kile kitu mara kwa mara, rudia neno la Mungu mara kwa soma, litamke.
Keeping on repeating. Repeat it, declare it.
Okay. Leo somo la leo linasemaje? Maana halisi ya nini? Ya unyenyekevu kwa okay. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. 1 2 3, soma. Rudia tena. Bas.
Bwana ni
Bwana Bwana Ehe.
ndiye Roho. Ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Bas. Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo palipo na nini? Na uhuru, a liberty. Ukisoma English, Liberty.
Uhuru. Uhuru.
Swala msingi, wewe una roho wa Bwana, hauna roho wa Bwana?
Do you have the Spirit of God or not?
Eh? Basi Bwana ndiye maana halisi ya kuambia huyo Bwana ndiye roho na huyo roho ndiye Bwana.
The Lord is the Spirit and the Spirit is the Lord.
That's the simple definition. Makofi kwa Mungu aliye hai. Unaye roho hauna?
Do you have the Spirit or not?
Unaye Bwana hauna?
Do you have the Lord or not?
Then unaambiwa alipo roho ndipo palipo na uhuru.
Then you're told where the Spirit is, it's where there is liberty.
Have you taken advantage of that freedom? Have you taken advantage of that freedom?
Umechukua nafasi ya uhuru huo?
Uhuru huu, okay, ni wa namna gani?
How is this liberty?
Mwana Mungu nisikilize, uhuru huu sio uhuru wa kufanya unachotaka au unachopenda.
It is not a liberty to do what you want.
La hasha.
No.
Ni uhuru wa kufanya au wa kuwa vile unavyotakiwa kuwa. You will understand me.
It is to be the way you are supposed to be. Mtanielewa.
This kind of liberty,
Uhuru huu
it is for you to be or to live
ni wa wewe kuwa au kuishi
according to the way that you should be,
kulingana na unavyopaswa kuwa,
not as you please.
sio kama unavyotaka. Hapana.
Kwa Kwa mtu mwingine anasema, "Prophet, unaongea nini sasa? Mimi sitakiwa niishi ninavyotaka." Basi neno la Mungu lisingekuwepo.
The word of God could not be there.
Why do we have the word of God?
Kwa nini tunalo neno la Mungu?
This is guidance. It is to guide us on how to live.
Ni kutuelekeza jinsi ya kuishi.
Why do we have Holy Spirit?
Kwa nini tunaye Roho Mtakatifu?
It's to lead us the ways of God.
Ni kutuongoza katika njia za Mungu.
Sasa kama hili neno la Mungu ni maagizo ya Mungu ambayo yanatuongoza sisi namna ya kuenenda au namna ya kufanya au namna ya kuishi, maana yake kumbe hatuishi kama tutakavyo, tunatakiwa tuishi kwa vile ambavyo tunatakiwa kulingana na namna ambavyo Mungu anatuongoza kupitia neno lake.
If these are instructions of God that lead us the way we should live, then we do not live as the way we want. We live as the way we are led by the word of God.
Wangapi wamenielewa? Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa hatuishi kama tunavyotaka kuishi.
We do not live as the way we want to live.
Unajua hapa lazima tupaelewe wana wa Mungu.
We must understand here, people of God.
Kwa sababu ndio maana tunajikuta tunafanya makosa mengi, kwa sababu tunaishi sababu tunataka kuishi. Na ndio maana hata wengi wetu hata kuomba kwetu tunaomba yale tunayoyataka, sio sawa sana mapenzi ya Mungu. Angalia Yesu aliombaje? Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako. Sema mapenzi yako.
Your will, your will, your will.
Sema tena mapenzi yako.
Mapenzi yako.
Yes. Kwa uhuru huu anasema ndipo palipo na uhuru.
This liberty
Kivipi? Kwa wewe mwana wa Mungu kuishi vile ambavyo unapaswa kuishi.
for you to live as the way you are supposed to live.
Oh my God. I wish somebody could understand this.
Rudia tena, Prophet.
Hey. Wewe kuishi vile ambavyo unapaswa kuishi.
For you to live as the way you are supposed to live.
Unatakiwa kuishi. Unaishi kila kukicha, haipiti wiki, haipiti mwezi, unaumwa. Hivyo sivyo unavyotakiwa kuishi. Aya.
That is not the way that you're supposed to live.
Unaishi, unaishi kila kukicha.
You live, you live every day.
Wewe ni ombaomba.
You just beg.
Maisha yamekuwa magumu, hivyo sivyo ambavyo unatakiwa kuishi.
Life has been hard.
Oh yes.
It is not the way you are supposed to live.
Maana anasema mpenzi, ufanikiwe kila eneo.
Beloved, may you prosper in every area.
Maana hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kuishi.
That is the way you are supposed to live.
Sasa unaweza ukanielewa.
Oh yes.
Now you can understand me.
Nimesema uhuru ni upi? Kuishi kama tunavyopaswa.
To live as the way we are supposed to live.
Tunavyopaswa kuishi, tunajua vipi?
The way we are supposed to live.
Ni kutokana na nini? Neno la Mungu.
According to the word of God.
Angalia, ukikosa au ukipungukiwa, jambo la kwanza utamuona ndugu yako au utapiga simu kwa jirani yako.
If you lack, the first thing you will call your neighbor.
Lakini neno la Mungu linatuagiza hivi, chochote ambacho unakihitaji, wa kwanza kumkonsati ni nani?
But the word of God instructs us.
Ni Mungu.
You should first consult God.
Maandiko anasema usizitegemee akili zako mwenyewe, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha.
Do not depend on your mind.
You see it? Katika njia, maanake anza kumkiri yeye kwanza.
Start confessing him first.
Anza na huko, you will see it, na huko ndiko kunakomfanya kuwa mtu mnyenyekevu kwa Mungu.
And that it is how to make a person humble to God.
Yaani huo ndio unyenyekevu kwa Mungu.
That is the humbleness to God.
Unapomweka Mungu kuwa nafasi ya kwanza, unapomshirikisha yeye kila jambo lako kabla ya kitu kingine chochote kile.
When you give him the first position, when you consult him in everything before anything else,
Manake nini? Unaona ya kwamba hakuna mwenye uwezo wala nguvu ya kukupatia unalolihitaji isipokuwa Mungu pekee.
there is no one who is able to give you what you want, but only God.
Manake unajua ya kwamba hakuna unaloweza ukalifanya wewe kama wewe isipokuwa Mungu amehusika.
There is nothing that you can do
That's the way.
only if God is being concerned. Hiyo ndo namna.
Okay. Basi Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru, the liberty. Manake kama una Roho wa Mungu,
If you have the Spirit of God,
there in you, you have freedom. It means you're supposed to live as you guided, as you led with the Spirit.
unapaswa kuishi kama unavyoongozwa.
Maandiko yanasemaje? Waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa. Now you see it.
Hauishi kwa kujiongoza mwenyewe, unaishi kwa kuongozwa na nani?
You do not lead yourself.
Na Roho wa Mungu.
You are led by the Spirit of God.
Ehe, endelea. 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 Kwa pamoja wote. Wote soma, soma, soma. Ehe.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji,
Ehe. Kwa uso usiotiwa utaji, kwa uso ambao haujazibwa kama vile ambavyo Musa alikuwa amezibwa. Musa alikuwa ameweka utaji uso wake ili Wanaisraeli wasiweze kumtazama, kwa sababu walipokuwa wanamtazama pasipokuwa na utaji walikuwa wanashindwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ilibidi avae kitambaa usoni, aweke kitu cha kuzuia ili waweze kumtazama.
He had to wear a veil, to keep a veil for them to look at him.
Lakini sisi maandiko yanasema kwa uso usiotiwa utaji, maanake tuna utukufu, na utukufu tulionao bado hautulazimishi sisi kuweka kitu usoni.
In the glory that we have,
Kwa uso usiotiwa utaji. Tukifanya nini? Endelea.
tukiurudisha utukufu wa Bwana
Tukiurudisha utukufu, kwa sababu ni utukufu wa Bwana ambao Bwana ametupa sisi.
wa Bwana,
Anasema, Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Ehe, endelea.
kama vile katika kioo
Kama vile katika kioo. Ehe, endelea.
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo,
Tunabadilishwa
tufanane na mfano huo huo.
tufanane na mfano huo huo. Sasa nisikilize mwana wa Mungu. Hili andiko lina maana kubwa sana. Nini maana yake?
this scripture has a great meaning.
Ukisoma English anasema beholding to Jesus Christ. Nini maana yake? Tukimtazama Yesu tuna utukufu ambao utukufu huu ni utukufu ambao wa kwake yeye ametupa sisi.
We have the glory that it is his. He has given it to us.
Tunao huo mtu.
We have that glory.
Tena utukufu huu ni mkubwa kwa sababu ni utukufu utokanao na Roho, sio utukufu utokanao na sheria.
It is a great glory.
Ukisoma hiyo waraka wa pili wa Korinto wa pili sura ya 3, ukianzia mstari wa kwanza utaona anazungumzia kuhusiana na utukufu wa Musa ambao ulikuja katika vibao, katika mawe, ambao ulisababisha mauti, sababu sheria zilisababisha mauti. Anasema lakini sisi tunao utukufu ulio bora zaidi, tunalo agano lililo, sisi ni watumishi wa agano bora, agano lisilo katika mawe, agano lisilo katika neno, agano lililo katika Roho.
We have a better covenant. A covenant that is in spirit.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Kwamba agano letu sisi sio kama vile Musa ilikuwa kupitia neno. Neno sio neno hili. Neno anazungumzia Torati, sheria ambazo zilikuwa zimeandikwa katika yale mawe. Leo hii sisi tumefanywa wahudumu wa agano jipya kwa Roho. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, sio sheria. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu.
The Spirit of God lives in us, not the law. The Spirit of God is in us.
Hey!
Man of God inasema 6:3-6, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya,
Yes. Ametutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
si kwa andiko, bali kwa Roho.
Sio andiko, bali Roho.
Kwa maana andiko huua, bali Roho huisha.
Andiko huua, Roho huisha. Andiko, sheria ilileta mauti, ila Roho anauisha.
Law brought death, but the Spirit revives.
Hallelujah. Makofi kwa Mungu aliye hai. You know, oh, I love you Jesus. I love you Lord Jesus. I love you.
Nakupenda Yesu.
Unajua zamani walikuwa
At all times,
wakifanya chochote ambacho cha kumkosea Mungu.
when they wronged God,
Taambiwa leta mnyama, leta mbuzi, au leta kondoo, au leta ndege, au leta chakula ili kiteketezwe kwa ajili yako.
bring an animal, bring a lamb, bring food for them to destroy it for you.
Maanake kulikuwa kuna namna ya wewe kulipia gharama, kwa sababu mnyama utamnunua. Halo?
Hello.
Chochote ambacho utakuja kukiteketeza utanunua.
You'll buy whatever that you destroy.
Lakini akaja Yesu akasema, hautateketeza tena, hautalipia tena, ila mimi hapa nitafanyika gharama kwa ajili yako.
But Jesus came and said, you won't pay anymore.
What? Sasa badala ya wewe kusema unachukua mbuzi, unachukua kondoo, sijui nini kwa ajili ya kuteketeza ili usamehewe, mimi sasa mimi ndio kondoo, mimi ninateketezwa kwa ajili yako.
Instead of you taking a lamb for you to destroy it to be forgiven, I am the lamb. I will pay it for you.
Nini kilichobaki? Ni kusema I receive you.
I received the gift.
Ninapokea zawadi.
Now, Amplified. Amplified Bible, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
2 Corinthians chapter 3 verse 17. It says, "Now the Lord is the Spirit.
Now the Lord is the Spirit, yes.
And where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
There's liberty.
Emancipation from bondage or freedom.
Emancipation from bondage or freedom.
Or freedom. And all of us, as with unveiled face, because we continued to behold.
We continue to behold. Come on. We continue to behold. Tunaendelea kumtazama nani? Kristo Yesu. We continue to behold.
Tunaendelea kumtazama.
Ehe, endelea.
In the word of God.
Tunamtazama vipi? How do we see? How do we behold?
Tunamuonaje?
It is through the word of God.
Tunamtazamaje? Ni kupitia neno la Mungu.
Come on, come on. Rudia tena hapo.
And all of us, as with unveiled face,
And all of us, ehe, kwa uso usiotiwa utaji, wote sisi, ehe,
because we continued to behold.
kwa sababu tunaendelea kumshikilia, kumtazama Yesu. Manake nani ambaye tunatakiwa tumtazame? Nani?
Who should we behold?
Halo, nani tunatakiwa tumtazame?
Who should we behold?
Nani tunatakiwa tumwangalie?
Who should we look at?
Yesu, eh?
In the word of God.
In the word of God. Wapi unamuona Yesu?
Kwenye neno la Mungu.
In the word of God. Manake kushika, kuamini na kutenda vile ambavyo neno linasema.
Kwenye neno la Mungu.
Truth. Remember last Sunday. Truth.
Kweli.
Mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru.
And the truth will set you free.
Alipo Roho wa Bwana ndipo palipo na uhuru. Nasi kwa uso usiotiwa nini? Utaji, tukiurudisha nini? Utukufu. Kwa namna gani? Kwa kupitia neno la Kristo Yesu, neno la Mungu.
Through the word of God.
Maana yake hili neno lipo kwa ajili ya kututransform zaidi.
It means the word is there to transform us more.
Lengo, okay, mwana Mungu nisikilize. Yes, yes, kwamba tunafanana naye, yes.
Listen to me.
Lakini sio katika utukufu ule ambao tunapaswa kuwa.
Not in that glory that we are supposed to be.
Ndio maana ukichunguza utaona tunatolewa utukufu hadi utukufu.
We are moved from glory to glory
Maana mpaka tufikie kimo chake yeye exactly kama alivyo.
until we reach exactly as the way he is.
Kazi hiyo inafanywa na the more we stick to the word and appreciate the word and believe the word of God and act upon the word of God.
Tunavyozidi kubaki katika neno na kuliamini neno la Mungu na kutenda sawasawa na neno la Mungu.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Amplified 18.
Continued to behold in the word of God.
Kuendelea kutazamia kupitia neno la Mungu.
As in a mirror, the glory of the Lord are constantly being transfigured.
You see it? Tunapolisoma neno tunapata kujitazama na kujua hapa natakiwa niongeze hivi.
When we read the word, we get to see ourselves.
Hapa natakiwa nipake. Okay, ukiwa unajilemba, sio kwenye kioo alafu unaangalia, okay, hapa niongeze lip shine, hapa niongeze sijui nini. Ndivyo ambavyo neno linafanya kwetu sisi.
It is how the word does to us.
The more we start, neno la Mungu linatufanya tunaendelea kujilemba zaidi.
Tunavyozidi kulisoma,
Haleluya. Wewe si bibi harusi bwana. Mwinjilisti Joseph, wewe ni bibi harusi. Pastor Elijah, you are a bride. Yes, the bride of Christ. Hallelujah. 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 Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo tunakaa kwenye neno, tunaliamini neno, tunafanya neno, tunakuwa transformed.
the more we stick in the word of God,
Tunasogea kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu nini mwingine.
we move from one glory to another.
Kiswahili, 18 Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wote kwa pamoja. 1 2 3 soma.
Uso usiotiwa utaji, utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo,
Uso usiotiwa Kwa namna gani? Katika kioo. Kama vile katika endelea.
kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano wa huo huo.
You see it. Tunabadilishwa, we are transformed.
Tunabadilishwa.
Endelea.
Toka utukufu hata utukufu.
Toka utukufu
hata utukufu.
Nimesogea zaidi tena, nimesogea utukufu mwingi. You see, tunabadilishwa toka utukufu hadi toka utukufu hadi Sasa lazima ufanye uchunguzi kwamba kwa namna gani.
We are being transformed from glory to glory. From glory to glory. You must research how.
Kiswahili angalia, haijataja neno hapo, ila njoo kwenye Amplified. Kwenye Amplified inakwambia beholding
Kumtazamia
through the word of God. You see it?
kupitia neno la Mungu.
Hello.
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 Maandiko anasema hivi, tukimtazama Yesu, right? Waibrania sura 12. Tukimtazama, tukimtazama mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani
To behold on Jesus Christ. The one who begins and the one who completes our faith.
Nini maana ya tukimtazama? Look unto Jesus. Nini maana yake? Nini maana yake? Nini maana yake tukimtazama Yesu? Nini maana yake? Hey, hey. Maana yake ni hii. Tunaposema tukimtazama Yesu kivipi? Kwamba katika kila jambo, katika kila hali
In everything, in every situation,
ni kuangalia, okay, Yesu amefanya nini katika hiyo.
it is to look, what did Jesus do?
Hello?
Hello.
Mwenye kuanzisha imani zetu na mwenye kutimiza imani zetu.
The one who begins and ends our faith.
Manake ni yeye mwenye kuanzisha imani yetu, imani yako, ni yeye mwenye kuitimiza imani yako, ni yeye. Lakini pale ambapo unafanya nini? Unamtazama.
When you look at him,
Unamtazama kivipi?
how do you look unto him?
Kuna jambo lolote lile unaangalia, okay, Yesu Kristo anaweza kufanya nini juu ya hilo jambo?
There is something.
Sio mimi naweza kufanya nini.
Not how can I do?
Hivi nifanye nini katika hili jambo?
What should I do in this situation?
Hivi nitafanya nini kwenye hii hali?
What shall I do?
Kuangalia, okay, hivi Bwana Yesu, hivi kwenye hii hali utafanya nini? Au umeshafanya nini?
What will Jesus do?
Naona Mungu, naomba mnielewe hapa. Bwana Yesu, hivi kwenye hili jambo hili umefanya nini?
Lord Jesus, in this situation, what have you done?
Au unanisaidia vipi hapa?
Or how are you helping me here?
Wana Mungu wangapi wananielewa? Hello? Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani zetu. You know, one of my brother,
Mmoja wa kaka zangu,
nakumbuka way back,
I remember way back,
alikuwa anapenda sana, it brings sense somehow.
inaleta maana kwa namna nyingine.
Akasema, unajua maandiko anasema imani bila matendo imekufa.
Faith without act is dead.
Imeandikwa, si ndio eh?
It is written.
Imani bila matendo, Yakobo, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo yeye sasa anasema ninapomwamini Mungu lazima nione matendo ya imani yangu.
When I believe in God, I must see actions of my trust.
Kwamba nimemwamini Mungu juu ya fedha, lazima tendo la fedha lije, yani nione zile fedha, vinginevyo Mungu asipofanya hivyo atasababisha imani yangu ife.
I've believed God upon money. An act of money must come.
Hello.
Hello.
Kwamba namwamini Mungu juu ya chakula, chakula kisipokuja, Mungu asiponipa chakula, basi imani yangu itakufa.
I believe in God upon food. When food doesn't come, then my faith is dead.
Kwa lazima Mungu anipe chakula.
Then God must give me food.
Hello? Tukimtazama Yesu. Okay. Okay, njoo. Peleka hii Biblia yako pale kwa Pastor Elijah.
Take your Bible to Pastor Elijah.
Okay. Halafu njoo hapa.
Then come.
Then huyu anahitaji Biblia. Wangapi wananielewa?
She needs a Bible.
Hello. Kuna situation fulani imetokea.
There's a situation that has happened.
Situation yenyewe ile pale kwa Pastor Elijah. Then nini ambacho anatakiwa kufanya?
What is she supposed to do?
Maandiko anaposema tukimtazama Yesu,
Looking unto Jesus.
manake namna gani atapata lile ambalo analitaka pale, au namna gani lile jambo litasovika pale?
How will she get what she wants from there? How will that matter be solved?
Atakiwa amwambie Yesu, okay,
She's supposed to tell Jesus,
kuna ile pale ile.
there is that one there.
Ndio maana tukimtazama Yesu katika kila jambo, katika kila hali.
That is the meaning of looking unto Jesus.
Bwana Yesu, kuna lile jambo pale, mimi nalitaka, unasemaje?
Lord Jesus, there is that matter there. What What are you saying?
Bwana Yesu, kuna lile pale, kuna ile situation pale.
Lord Jesus, there is this one.
Na isolve vipi?
How do I solve it?
Then Bwana Yesu kwa sababu mwenyewe amesema, kwa sababu mwenyewe amesema, kwa jina lake lolote tunaloliomba Baba anafanya kwa jina lake.
Then Lord Jesus, because he has said it, he has said it himself. Whatever that we ask, he does.
Maanake lazima afanye, na huyu ndipo ambapo anakwenda kuchukua pale.
He must do it.
Lakini amemtazama nani?
But she has looked upon Jesus first.
Yesu. Makofi kwa Mungu aliye hai. Thank you. Amemtazama nani? Yesu.
She has looked unto Jesus first.
Wengi wetu sisi
Many of us,
kwenye maisha yetu mambo mengi tunawatazama wanadamu.
in our lives, we look at human beings in a lot of things.
Mengi yanapotokea unamtazama fulani.
When something happens, you look at a certain person.
Kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani.
That one, that one.
Wa kwanza ni nani?
The first one is Jesus.
Yesu. Alafu Yesu atakuongoza kwa nani?
Then Jesus will lead you to who?
Alo, wangapi wananielewa? Sasa let us define the true
Tuelezee kweli maana halisi ya unyenyekevu.
meaning of humbleness. Fungua waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Sura ya 5.
The first book of Peter,
Sura ya 5.
chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5.
The first book of Peter, chapter 5.
Mstari wa 6.
Verse 6.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Are you there?
Oh, yes.
Okay, 1, 2, 3, let us read. Read.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakwe
Taratibu. Basi
chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili
ili awakweze kwa wakati wake.
kwa wakati wake. Katika hiyo situation, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
In that situation, humble yourself under the mighty hand of God.
Mkono wa Mungu ulio hodari ni upi? It is his power.
Ni nguvu zake.
Nguvu zake.
It is power.
Usizikane nguvu zake. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Maana yake nini? Ili akufanikishe
For him to prosper you.
maadamu unamwamini, ili akuwezeshe, ili alilete hilo jambo, ili alifanye kudhihirika, ili alifanye kuonekana kwa wakati wake.
For him to enable you. For him to bring that matter. For him to let that thing manifest itself at its time.
Na you know, wakati uliokubalika ni maanake it is waiting for you to humble yourself before God.
The accepted time is now. Inakusubiri wewe ujinyenyekeze kwa Bwana.
Wakati uliokubalika ni sasa.
The accepted time is now.
Maanake the moment unaponyenyekea kwa Mungu, maanake wakati huo huo tayari Mungu anafanya.
The moment you humble yourself to God, he does it.
Wanasema afanye kwa wakati wake. Wakati wa Mungu ni upi? Wakati wa Mungu ni sasa. Maanake the moment you humble yourself before God, it is the moment that God is doing for you.
Wakati ukijinyenyekeza mbele ya Mungu, ni wakati ambao Mungu anafanya kwa ajili yako.
Kwani unapoomba unapokea wakati gani?
When you pray, when do you receive?
Baadaye. Baadaye. No. Nanyi mkiwa katika kusali aminini ya kwamba yale mnayoyaomba mnayapokea nayo yanakuwa yenu. Aminini.
Believe it.
But the moment you pray, you receive.
Wakati unapoomba unapokea.
Na pia kwenye ibada asubuhi, mkate wa asubuhi, gusia hii. Mkate wa asubuhi, ibada ya jana, gusia hii. Nyenyekeeni. Okay. KJV. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Ili awakweze kwa wakati wake. Cast, Humble yourself, KJV.
KJV, it says, humble yourselves,
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God.
therefore, under the mighty hand of God,
Humble yourself,
that he may exalt you in due time.
He may exalt you. Humble yourself. Somo la leo linasemaje? Maana halisi ya unyenyekevu kwa Mungu. Humble yourself. Humble yourself before God.
Jinyenyekeze.
Humble yourself.
Jinyenyekeze.
How?
Kivipi?
Sasa usichojua, kuna koma pale, then mbele ndio tunapata jibu.
What you do not know,
Okay, soma tena waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Soma tena.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Kuna nukta. Kuna nukta. Kuna nukta.
Hapana.
Kuna nukta.
Hapana.
Kuna nini?
Mkato.
Maana yake hiyo sentensi inaendelea, haijaisha. Halo. Maana ya kuwepo mkato hapo, kungekuwa na nukta tungesema imeishia hapo. Lakini kuna mkato, maana yake hii sentensi inaendelea. Inaendeleaje? Anasemaje?
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu.
Wengine sasa, wengine wanashindwa au wanapata ugumu kwa sababu ya neno huku. Hapo sasa Kiswahili kwa sababu imesema hivyo, ilitakiwa iwe kwa kumtwika, sio huku. Itakiwa andikwe kwa kumtwika, kwa sababu hapo anaelezea namna gani ya kuhumble, namna gani ya kunyenyekea. Alo, wangapi wananielewa? Nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Mungu ili awakweze kwa wakati wake. Kivipi? Mkimtwika yeye fadhaa. Kanisa, wangapi wananielewa?
Yes.
Soma KJV.
KJV, it says, humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care.
You see it? Hakuna neno lingine hapo. Casting your cares.
Mkimtwika.
Casting your cares.
Mkimtwika fadhaa zenu.
Maana yake kunyenyekea kwa Mungu chini ya mkono ulio hodari wa Mungu ni kwa namna gani?
It means humbling. Humbling on the mighty hand of God.
Ni kwa kumtwika yeye fadhaa zetu.
It is by casting all your cares.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Ni kumtwika yeye mambo yetu yote.
It is by casting all your cares.
Kwa nini? Endelea, kwa nini? Malizia hapo, ehe. Kwa maana yeye hujishughulisha, yeye hujishughulisha, hujishughulisha sana kwa mambo ye.
Hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Sana kwa mambo yenu.
Mungu anapenda sisi tumtwike yeye.
God wants us to cast our burdens to Him.
Aya! Hivi mwana wa Mungu tutake nini sisi?
What should we want?
Hivi tutake nini sisi?
What should we want?
Tutake nini sisi? Hivi leo hii unakutana na mtu afu anakuambia nisikia, lolote unalokutana nalo, jambo lolote unalolitaka, chochote unacho, njoo kwangu, njoo kwangu, kilete kwangu, mimi nitasolve.
Whatever that you're facing, whatever that you want, come to me, come to me. Bring it to me and I'll solve it.
Halo? Njoo, lete kwangu jambo lolote, liwe lako, liwe la familia yako, liwe la mke wako, liwe la mume wako, lilete kwangu.
Bring to me any matter.
I'm here for you.
Niko hapa kwa ajili yako.
I'm here for you.
Nipo hapa kwa ajili yako.
Una karapasi karababaso toriantelabaya. Casting your cares unto him because he cares for your situation.
Mkimtwika yeye fadhaa zenu kwa sababu anajishughulisha na mambo yenu.
Sema, Mungu anajishughulisha na mambo yangu. Ila sasa shida ni kwamba sisi tunataka tujishughulishe wenyewe. Sisi tunataka tujishughulishe nitafanya nini? Nini nifanye?
We want to trouble ourselves.
Elelele, elelele, Bwana kuna hili, Bwana elelele, nifanye nini?
What should I do? What shall I do?
Nifanye nini? Niende wapi?
Where should I go?
Itakuweje? Tunajishughulisha wenyewe.
We trouble ourselves.
We trouble ourselves.
Tunajishughulisha wenyewe.
Jesus says, trouble not your heart. Asema msisumbuke. Msisumbuke. Msisumbuke wala msiogope.
Do not trouble nor do not fear.
Msisumbuke mioyo yenu wala msiwe na woga. Oh my God. Oh. Let me tell you.
Ngoja niwaambie.
Ukimtwika yeye fadhaa zenu, Manake
When you cast your cares to him,
shida zenu,
your troubles,
mashaka yenu juu ya jambo fulani, kwamba okay, kuna kitu fulani, kuna jambo fulani, kuna uhitaji fulani, mkimtwika yeye fadhaa zenu.
your worries upon something, there is a certain matter, there is a certain need. When you cast it to him, how?
Kivipi? Kuna jambo kwamba Bwana, kuna hili jambo hapa, ona umesema nikutwike fadhaa zangu,
Lord, there is this matter. You have said I should cast it to you.
then show me how to do,
Nionyeshe jinsi ya kufanya.
nionyeshe namna ya kufanya, au nisaidie katika kulifanya.
Show me how to do it. Help me in doing it.
Then Mungu atakuonyesha, au atafanya pasipo wewe kujua Mungu amefanya, au atakuonyesha namna gani ya kufanya, au wapi pa kwenda, kwa sababu umemtwika yeye, umemwambia yeye.
God will do it without you knowing. Or he will show you on how to do. Because you have casted it to him.
Usipofanya hivyo, naomba unisikize kwa makini sana.
When you do not do that,
Hii ndio ambayo inapelekea shetani anawaattack watu wengi walio wana wa Mungu na wasio wana wa Mungu.
this is what makes the enemy attack many people.
This is the great door
Huu ndo mlango mkubwa
to the devil. And I want you to shut it today in Jesus' mighty name.
kwa adui, na nataka uufunge leo katika jina kuu la Yesu Kristo.
Leo nataka huo mlango ufungwe kabisa.
I want you to shut it today.
Mlango mkubwa. Kwa nini? Unajua, unajiuliza kwa nini Mkristo afu anaumwa au Mkristo afu anapitia namna fulani au why?
Why a Christian falls sick?
I'm telling you, this is the problem.
Ninawaambia, hili ndo tatizo.
Wengi ambao wanakutana na msongo wa mawazo here, this is the problem.
Hili ndo tatizo.
It is here. Kwa nini? Now, okay, endelea. Endelea. Mstari wa ngapi unafuata?
Wa 8.
Endelea, soma mstari wa 8.
Mwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha, ehe.
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Be sober and vigilant. English says that. Sober and vigilant. Manake muwe makini.
Be careful.
Kimakini kivipi? Endeleeni kumtwika yeye fadhaa zenu, kuweni makini msijisahau.
Keep on casting to him. Do not forget it.
Be alert. Kwa nini? Usipokuwa makini kwa kufanya hivyo ambavyo umeelekezwa kumtwika yeye fadhaa zako, kuna mjinga ambaye analandalanda kama simba anatafuta nani ammeze.
If you don't do that,
Maanake kushindwa kumtwika Mungu fadhaa zako, maanake tayari unatoa nafasi kwa adui kuweza kukumeza.
failing to cast it to him, then you have allowed the enemy to swallow you.
Oh. Yeyote ambaye
Whoever
amejikuta katika hali yoyote ya shida kwenye moyo wake ni kwa sababu alishindwa ile eneo. Hakumtwika Mungu fadhaa.
he didn't cast his burden to God, he troubled himself, and through troubling himself, it gave an enemy a chance,
Alijisumbua, na kwa kupitia kujisumbua kukampa adui nafasi, adui akaweka ugonjwa au adui akaweka udhaifu kwa sababu ya hili eneo.
and the enemy kept a disease because of this area.
Mstari wa 8, soma tena.
Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Ehe. Nini maana ya kuwa na kiasi na kukesha? Maanake ni kuwa wakati wote kuwa makini na kuwa na utayari wa kufanya haya ambayo mmeambiwa muyafanye.
Being alert at all times and being ready to do what you are told to do.
Yapi? Cast your cares unto God, mtwikeni yeye fadhaa zenu. Maanake hili jambo lichukulie serious, kuwa makini katika kulifanya hili, usifanye vingine vyovyote.
Take it serious. Be careful in doing this. Do not do it in a different way.
Fanya hili, mtwike yeye fadhaa zako.
Do as the way you are told. Cast to him your burden.
Hivi unajua nini maana ya hiyo statement hapo?
Do you know the meaning of that statement there?
Ni kwamba unatakiwa kuishi maisha ya amani tele kila siku.
You are supposed to live a peaceful life.
Every day.
Kila siku.
Hivi unajua kuna watu ambao wanaishi hawajawahi kukosa amani. Mimi mmoja wapo.
There are people who have never lacked peace.
Every day full of peace.
Kila siku nimejawa na amani.
Inapotokea ni kwa sababu ya kusudio la kiungu au kuna jambo ambalo Mungu anasema nami katika namna ya kutaka kuingilia kati. Lakini sio kwa sababu labda ya kuna jambo fulani, kuna uhitaji fulani, kuna shida fulani, kuna hali fulani ipo, then inanikosesha furaha au nina mawazo na waza itakuweje.
Not because there's a certain need or there's a certain problem or a certain situation and it makes me lack joy.
Never.
I stress myself.
Never. Kwa nini? Kwa kufanya hivyo manake namruhusu adui.
By doing that, I allow the enemy.
Adui apate nafasi ya kuweza kushambulia kwa attack.
To get a chance to attack.
Ukiona mtu ana uchungu, ameshindwa hili eneo. Sababu kama uliudhiwa, kama ulitendewa jambo baya, si mwambie Mungu, nimetendewa jambo baya, hili jambo baya ni la kwako, please nisaidie. Alo, wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Ishi, just live a life free of stress. Free of stress. Sasa hiyo ndo maana halisi ya unyenyekevu kwa Mungu.
That is the true meaning of humbleness to God.
Kwamba Mungu kuna hili.
That God, there is this, there is that.
Mungu kuna hili. Mungu, hili sio langu, hili ni la kwako. Then wewe una enjoy, yani unaendelea kuenjoy, unakuwa katika namna ya amani.
God, this is not mine, it is yours. You just keep on enjoying.
Maana wanasema na Mungu atamlinda katika amani timilifu yeye ambaye moyo wake umemtegemea.
You be in an act of peace.
Hello.
Hello.
Hello. Isaya sura 26 hiyo.
Hello.
Now mstari wa 8, Wakorinto, no, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, 1 2 3 soma.
Muwe na kiasi
Muwe na kiasi na kukesha.
na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Now look. Kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye akifanya nini?
kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Akitafuta mtu.
Mtu ammeze.
Maanake Ibilisi ni kama simba mwenye kunguruma akizunguka zunguka akitafuta ni nani wa kummeza, nani wa kummeza, maana nani wa kumuafflict, nani wa kumuattack, nani wa kumshambulia, nani wa kumpiga, wa kumsababishia pigo.
Who to swallow? Who to attack?
Kwa adui anaangalia yeyote ambaye anatoa nafasi. Ndio maana maandiko yanasema msimpe adui nafasi. Maana yeyote ambaye anampa adui nafasi, unafikiri atafanya nini?
Do not give an enemy a chance. Who gives an enemy a chance?
Atakupa pumziko? Pumziko ni Yesu Kristo pekee.
Rest is only Jesus Christ.
Adui hawezi kukupa pumziko.
The enemy can never give you rest.
Anapopewa nafasi anashambulia.
When he gets a chance, he attacks.
Ukijifanya wewe ni mtu wa kuwaza sana, maanake umempa adui nafasi ya kushambulia.
If you think that much, you have given the enemy a door to attack.
Eti usiku kucha unawaza kwa sababu hilo jambo, usiku kucha. Are you serious? Usiku kucha unawaza nini? Alinifinya asubuhi. Usiku kucha unawaza kufinywa. Yaani hata usingizi nilikosa, nilikuwa nawaza nini nimfanye yule mtu.
I even failed to sleep.
What?
Prophet.
Yes, prophetess.
Sio kwamba alinifinya, kwamba ni kwa nini yani siku yani nilimchukulia kesho kesho yule mtu namwamkia.
Na mwingine utamsikia, yani hivi kweli ni mimi kweli, nilimwangalia tu, yani nilinyamaza tu.
Nilinyamaza.
Sasa ufanyeje sasa?
What should you do?
Sasa ufanyeje sasa?
What should you do?
Hivi vitu haviji tu automatically.
They don't just come.
Hasira haiji tu automatic. Uchungu hauji tu.
Anger does not come just automatically.
Kisasi hakiji tu. Lazima kigonge ngongo ngongo.
It must knock.
Unaanza kukisikia.
You start seeing it.
Ndio maana the moment anapo unaanza, no, just deal with it. Deal with it. Kwa sababu kwa kufanya hivyo,
By doing that,
simba angurumaye tayari anaangalia kitu gani cha kukupatia.
the rolling lion, he looks at what to give you.
Reward, anataka kureward.
He wants to reward you.
Hello. Anataka ufanye nini? Akureward.
He wants to reward you.
Mbona maumivu tu haya kila siku? Mungu, nimekosea wapi mimi?
Why this pain every day? Where did I go wrong?
Huzuni tele. Watu umekosea wapi? Mungu, mbona hivi?
God, why this?
Mungu adui anapenda kweli mambo hayo.
Enemy likes it very much.
I'm telling you, hata kama wewe ni mwana wa Mungu, lakini ukibase kwenye hayo maeneo, cast your cares unto him.
Even if you're a son of God, if you base in that area, mtwike yeye fadhaa zako.
Kwa sababu tayari that is the truth, ipo hapo.
Hiyo ndo kweli.
Iko hapo.
It is there.
Mtwike yeye fadhaa zenu.
Cast to him your burdens.
Yoyote ile. Yoyote ile. Pasipo kujiuliza uliza maswali kwamba okay, vipi, mbona hivi, nafanyeje?
Without asking yourself.
Mtwike yeye.
Cast to him.
Mwambie Bwana kuna hili, Bwana iko hivi, Bwana, alafu relax, relax.
Lord, there's this, there's that. Then relax.
Mgeukie lako mwambie relax wewe.
Then relax.
Mwambie tena relax wewe. Yes. Kwani haumwamini Mungu?
Don't you believe God?
Wangapi wanamwamini Mungu?
How many of you trust God?
Sasa kwa nini usirelax?
Why shouldn't you relax?
Yaani unawezaje ukawa unamwamini Mungu alafu unahangaika? Yaani you don't relax, why?
Why should you trouble?
Hakuna ambaye anamwamini Mungu alafu akawa na mahangaiko, never.
No one who trusts God and troubles himself or herself.
Hello. Hello.
Never and ever. Kwa maana halisi ya kunyenyekea kwa Mungu, maana halisi ni kwa kumtwika yeye fadhaa zetu.
A true meaning of being humble to God, it is by casting to him your burdens.
That's all.
Hilo tu.
That's all.
Hilo tu.
Kama unaomba huku kuna shida ndani ya moyo wako, unaomba lakini huku unawaza sijui itakuweje, sijui maombi yako they are nothing.
If you pray while having something in your heart, you pray while thinking how will it be?
Bora usiombe.
Si kitu. It is better for you to not pray.
Yeyote mwenye kumtegemea Mungu anarelax.
Whoever who depends on God relaxes.
Kwa sababu anakuwa, maandiko anasema wamtegemeao Mungu ni kama mlima nini?
The ones who depend on God,
Sayuni, ukaao milele, udumuo milele, hautikisiki.
it lasts forever.
Hautikisiki.
It is not shake.
What can shake you? Hello?
Nini cha kukutikisa?
Hello? Wengine akianza kuona tu dalili ya mawingu tayari anaanza kutikisika. Kuna mwingine akiuliza tu unga umebaki kiasi gani, akaambiwa umebaki robo. Oh my, sijui sasa inakuweje. Oh, sasa sikia shida zimeanza hizi. Geukia jirani, jirani, mtwike yeye fadhaa zako.
Turn to your neighbor, neighbor, cast to him all your cares.
Hivi unafahamu kwa nini Yesu alituachia amani yake?
Do you know why Jesus left his peace to us?
Yohana 14:27. Fungua. Yohana 14:27.
John chapter 14, verse 27.
Wow. Wana wa Mungu, niwaambie kitu. Hata siku moja
Even one day,
amani haiombwi.
peace is not begged.
Mwambie jirani yako, amani haiombwi.
You cannot beg for peace.
Sasa unawezaje kuomba kitu ambacho umepewa? Yaani unawezaje kuomba kitu? Oh, Baba nipe amani katika hili. Baba nakusihi nipe amani.
Father, give me peace in this. Father, I ask for peace.
Wakati ameshasema amani yangu na wapeni, amani yangu na manake ipo na waachieni, hajaondoka nayo ipo.
He has already said that my peace, I give it to you. I leave it to you.
Manake the moment unaihitaji unaichukua. Bwana Yesu asante, nachukua amani yako.
The moment you want it, you take it.
Hello?
Hello?
Hello? Oh, okay.
Hello?
Yohana 14:27. 1 2 3 soma, soma. Amani?
Nawaachie.
Amani naondoka nayo. Anasema?
Amani nawaachie.
Amani kaondoka nayo. Ameiacha.
Oh yes.
Kwa hiyo ipo.
Oh yes.
Manake ipo, hajaondoka nayo.
It is there.
Endelea.
Amani yangu nawapa.
Amani yangu na manake umepewa tayari.
Wapa.
Sasa kwa nini uiombe?
You are given already. Why should you ask for it?
Kwa nini uombe?
Why should you ask for it?
Kwa nini ikosekane? Okay, sawa, inaweza ikakosekana, si wewe mwenyewe bwana. Naweza nikakupa fedha na ukaitumia vibaya ikaisha, si ndio?
And I can give you money and you misuse it.
Au ukagawa. Then lazima ujue tena wapi pa kuipata.
You should know where to get it.
Wana Mungu, unapokuwa umepika chakula kikaisha, unataka kula tena, si unafahamu wapi pa kwenda kuchukua unga?
Sons of God, when you have cooked food and it gets finished, and you want to eat, you know where to get flour.
Si ndio? Si unafahamu wapi kwenye friji kuna nini? Ni swala la kuomba tena, sio swala la kwenda kuchukua na kupika na kula. Yes.
It is a matter of taking it and cooking it and eating.
Maanake amani ya Kristo ipo, ni swala la kufanya nini? Ni swala la kuchukua.
The peace of Christ is there. It is a matter of you taking it.
Kama kuna namna umefanya umeruhusu alafu imetoweka ndani yako.
If there's a way you have done and it has gone away from your heart,
Ndio maana unasikia yani kwa kweli sina amani. Maanake haipo. Maanake kuna jambo limetokea na adui amepata nafasi, limesababisha no peace, haipo amani.
there's something has happened and the enemy has got a chance and has caused amani kutoweka.
Na unadiriki, unakiri kabisa kwamba kwa kweli sina amani.
And you confess it that I have no peace.
Naam. Uliomba masaa matatu. Ukang'atwa na nge.
Sikupumzisha usiku mpaka saa hivi.
Yaani umeomba masaa matatu alafu ukang'atwa na nge.
Nilipomaliza tuliposema amina, nge amening'ata, yani sijawahi kung'atwa hata siku moja toka nimezaliwa. Sasa nikasema au Mungu hakutaka niombe.
Baada ya hapo Unaona sasa? Unaona sasa hilo swali lake?
Au Mungu hakutaka niombe? Aliyesema ombeni wakati wote ni nani? Sasa itakuwaje Mungu asitaki wewe uombe? Wana wa Mungu, sio kuomba kwako.
It is not by your praying
Sio kuomba kwako kuna kugarantii wewe
that guarantees you
ulinzi.
protection.
Au sio kuomba kwako kuna kugarantii wewe kupata kile ambacho no.
It is not your prayers that guarantees you.
Moyo wako upo kwenye hali gani?
It is how your heart is.
Unaomba, okay, moyo wako upo kwenye hali gani? Kuna nini kwenye moyo wako?
How is your heart when you're praying?
Mtu Mungu asipoijenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Mungu asipoulinda mji, akeshaye akesha. Na nilifundisha. Maana yake kama Mungu hahusiki katika kujenga, wewe hata ukijenga unajenga bure.
If God is not concerned in building, even if you're building, you're building in vain.
Sasa swali linakuja, nimeomba masaa 3.
I have prayed for 3 hours.
Namaliza kuomba nang'atwa na nge. Haiwezekani. Moyo wako ulikuweje?
Then I'm getting beaten.
Tunapata picha cha kwanza kabisa.
How was your heart?
Cha kwanza kabisa.
The first thing,
Tunapata picha kwamba huyu alipata nafasi tu kwa sababu ya moyo wako. Kivipi? Ulipojiuliza kwamba je, Mungu hakutaka niombe? Kwa sababu mwenye ufahamu tayari anajua kwamba Mungu ameshatuambia tuombe wakati wote. Maana yake kuomba ni mapenzi ya nani? Ya Mungu.
we should pray at all times.
Maana yake usingejiuliza swali kama hilo kama kungekuwa kuna usahihi kwenye moyo wako.
If you couldn't ask that question to yourself,
Na okay, na hata kama okay imetokea hiyo, kuna namna lazima, yes, nafasi tu imetokea.
even if it has happened, there's a situation that,
Lakini okay, je, kwa nini usiendelee kukaa kwenye nafasi yako? Kwa nini usiendelee, Mungu ninakushukuru. Okay, huyu najua mjinga anatafuta nafasi kwenye maisha yangu na ameshashindwa, mimi nina uzima wa Mungu ndani yangu. Hello?
hello, casting your burdens to him.
Ukimtuka yeye fadhaa zako. Ukamwambia okay, Bwana Yesu nakushukuru. Huyu nge aliyening'ata hawezi kuleta athari yoyote kwenye mguu wangu kwa sababu wewe Mungu unaishi ndani yangu. Ninakushukuru, asante. Adui alikuwa anakutrigger na kutaka wewe utoke kwenye lile, lakini wewe unaendelea kubaki kwenye lile. Maana angalia masaa yako matatu yote uliyoomba umekuja kuyaharibu. Wasema au Mungu hakutaka niombe, ushaharibu kila kitu. Yaani kama ulipokea ulipokea kwa neema tu. Hello? Wana wa Mungu aliye hai? Wana wa Mungu aliye hai? Unajua una wakati mwingine ni ile hofu, ni ile uoga.
It is just fear. Fear.
Kwa sababu okay, nge si mdudu. Si kama wadudu wengine.
It's just as other insects.
Halo, wana wa Mungu wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Nge si mdudu.
He's just an insect.
Mbu je?
Mosquito.
Ushawahi kung'atwa na mbu? Mbu akikung'ata unafanyaje?
Have you ever been bitten by a mosquito?
Akikung'ata mbu unafanyaje?
What do you do?
Anawasha. Okay, wewe unamfanyaje baada ya kung'ata unamfanyaje? Si unampiga alafu unafanyaje? Unamtupa chini. Kwa nini usingempiga wewe, ungepiga alafu ukamtupa huko? Ah, si mdudu kama mbu.
He's just an insect as a mosquito.
Kama Mungu amesema ya kwamba hata mkila cha kufisha kitawadhuru. Kama Mungu amesema hivyo. Kama Mungu amesema ya kwamba nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge. Now you see we are coming to the word of God. Nyoka na maana yake nini? Hao wanaonekana kidunia kama vile wana sumu, si ndio hivyo? Lakini maana yake anasema nini? Maana yake anasema hivi, sumu zao haziwezi kuleta madhara kwenye miili yenu.
Their poison cannot bring effects in your body.
Mbu akikung'ata unafanya hivi?
When a mosquito bites you, you just slap it and you just don't care.
Alafu wala hujali kwamba sijui kaniambukiza malaria sijui vipi, wala hujali.
You don't care.
Vivyo hata nge akung'ata, okay.
It is the same way to the scorpion.
Ingawa nge anaweza akauma kidogo. Yes. Yes, Paulo alifanyaje? Pastor sana nakushukuru. Paulo alifanyaje alipokuwa nyoka amemnani kwenye mkono wake? Alimchukua wengine wakioja na imagine, na I'm telling you, yule nyoka alimng'ata Paul. Angekuwa hajamng'ata, wale watu wasingekuwa wanasubiria kuona nini kitatokea kwa Paul. Kwa sababu walikuwa wanasubiria waone nini, hali gani Paulo atakuwa nao.
They were waiting to see
Lakini mwisho wa siku akamwona yuko vile kama alivyo, maana nyoka hakuwa na madhara kwake.
what will happen to Paul. He was the same way. The snake had no effect to him.
Neno la Mungu linatimilika, Luka 10:19, takanyaga nyoka na nini? Na nge, na nguvu zote za yule mwovu. Haleluya. Swala ni kwamba ukiogopa, maana umeshindwa kuwa mnyenyekevu.
If you fear,
Ukiyafanya mambo kwa akili zako umeshindwa kuwa mnyenyekevu.
if you do things using your mind, you fail to be humble.
Sababu unaona au unadhani ya kwamba unaweza kwa nguvu zako.
Unadhani ya kwamba unaweza kutatua mambo kwa jitihada zako? No, mwana wa Mungu. Unayatatua mambo kwa jitihada ambazo tayari zilifanywa na Yesu Kristo pale msalabani, kwa sababu yeye aliyamaliza yote. Haushindi kwa sababu ya nguvu zako na akili zako. Haushindi kwa sababu wewe ni msomi sana, kwa sababu unajua sana sheria. No, unashinda kwa sababu Bwana ndiye mfanya sheria wako. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Haufaulu kwa sababu una akili nzuri au una akili nyingi, unafaulu kwa sababu Bwana amekupa akili zake.
You do not pass because you are clever. It is because the Lord.
Maana anasema ninyi mnayo nia ya Kristo Yesu. Maana lazima ujituni katika ile eneo. It's not by your might, not your power.
Sio kwa nguvu zako wala uweza wako.
No.
Hapana.
Sasa huko ndiko kumtwika yeye fadhaa na huko ndiko kunyenyekea.
This is casting your cares to God.
Yaani huo ndio unyenyekevu kwa Mungu.
And that's humbleness to God.
Yaani Mungu anataka kutuona watoto wake wakati wote, maisha yetu yote tunamwangalia yeye. Tunamtegemea yeye.
Depending on him.
Lolote lile anamwambia Bwana, lolote lile, yani Bwana kusikia baba akitazama huku, baba anasikia tu watoto wake, baba kuna hili, baba iko hivi, baba iko hivi, baba nifanyeje?
Whatever. Father, there's this, there is that, there is this.
Halo, wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Halo, alafu unasahau kuhusiana na hofu.
And then you forget about it.
Hauhofii, hauogopi, hauwi na wasiwasi kwa sababu unajua Bwana atafanya.
You do not fear, you do not worry, because you know the Lord will do.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands to the living God.
Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai.
Claps aren't enough. Clap hands.
Angalia, amani yangu nawapeni. Amani yangu. Ehe, endelea. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu wapavyo. Ehe, endelea.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Aya. Anasema KJV anasema
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Let not your heart be troubled.
let not your heart be troubled.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Maanake kusiwe na mahangaiko kwenye mioyo yenu, kusiwe na shida kwenye mioyo yenu. Msiwaze, unajua kujisumbua ni kule kwamba kuwaza ni kwamba ili jambo lifanyike kana kwamba mambo yanawezekana kwa akili zako.
Thinking much.
Maana anasema msijisumbue kwa neno lolote, wa Filipi 4:6.
Do not trouble by any word,
Bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane na jirani yako.
but in every word by praying.
Haya, nilikuwa najua, nadhani imeandikwa na jirani yako. Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Your need to be known by God.
Huko ndio kumtwika yeye fadhaa.
That's casting your burdens.
Kuna haja ya jambo lolote, mwambie yeye, acha kujisumbua.
You have any need, tell him.
Ukijisumbua manake unataka ufanye kwa akili zako na nguvu zako. Manake unaweza wewe.
You want to do it by your mind. You are able.
Manake Mungu hawezi, wewe unaweza.
God isn't able and you are able.
Mpaka wengine hadi appetite inaondoka.
Others even the appetite goes away.
Anashindwa mpaka kula kwa sababu ya jambo fulani.
He fails to eat because of a certain matter.
No, umeisahau nafasi yako mwanangu.
You have forgotten your position, son of God.
Hello? Hello? Hello?
Hello?
Hello? Unakuta huyu mtu anasahau hata kucheka, hata kutabasamu wiki nzima. Kwa sababu ya jambo fulani, hata kufurahi, tabasamu alipo usoni mwake.
He fails even to laugh. There is no laughter on his face.
Ukimuuliza nini, akwambia kuna shida fulani.
There's a certain problem.
Sijui itakuweje. Sasa wewe ni Mungu?
I don't know how will it be. Are you God?
Okay, sawa, katika dunia wewe ni Mungu, lakini kumbuka yupo yeye aliye chanzo ya mambo yote, mwenye kuanzisha imani yako na mwenye kuitimiza imani yako.
There is the source of all things.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Msijisumbue.
Do not trouble yourselves.
Do not let your heart be troubled. Soma tena hapo.
KJV.
Yes.
It says, let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Let not your heart be troubled. Neither let it be afraid. Kiswahili. Soma Kiswahili. Msifadhaike.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Now you see it. Msifadhaike mioyoni mwenu wala maana ameanza kusema amani yangu na wapeni, amani yangu na waachieni. Maana akasema kwa kupitia amani yangu msifadhaike mioyoni mwangu. Kwa kupitia amani yangu msiwe na woga.
Through my peace do not be troubled nor be afraid.
Tumieni amani yenu. Itumieni amani yangu.
Use my peace.
Tumia amani ya Kristo. Ipo.
Use the peace of Christ.
Na tena sio ya kuiomba, ni ya kuchukua.
It is there. It is just to take it.
Ni ya kuchukua. Baba, asante kushukuru, nachukua amani ya Kristo katika jambo hili.
It is just to take it. Father, I thank you. I'm taking the peace of Christ in this.
Asante kwa kuwa nimelishinda hili jambo. Hata kama ni kubwa kwa namna gani. Alafu una relax wala hushtuki.
You don't get troubled, you relax.
Ndani yako wala hakui na shida. Kwa nini? Amani ya Kristo ipo. Angalia walipokuwa wanapiga kelele, hey, tunakufa, hey, tunaangamia, hey, yeye amepumzisha mwili, anakoroma.
The peace of Christ is there. When they were shouting and making noise,
Kumbe Yesu naye alikuwa anakoroma.
he was snoring.
Kana kwamba katikati ya dhoruba, katikati ya dhoruba,
In between trouble, in between trouble,
Bwana Tunaangamia Bwana, mwingine Bwana, si ajabu kwako kuona kwamba tunaangamia. Nani amekwambia unaangamia? Mimi nimekwambia unaangamia? Sema enyi wenye imani haba, tashikamana na nyinyi hadi lini? Hello.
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 Anainuka, anakemea, mambo yanaendelea. Safi kabisa. Sasa amani ile aliyoitumia amani ile ambayo aliitumia kwa ajili ya kuamuru mawimbi, kuamuru upepo utulie, amani hiyo ndio ambayo ametuachia na sisi tuitumie kwa ajili ya dhoruba ambazo zinakuja kwenye maisha yetu.
The same peace he used. It is the peace that has left us to us.
Haleluya. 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 Sema ninatembea na amani ya Kristo Yesu.
I walk with the peace of Christ.
Ninaishi na amani ya Kristo Yesu.
I live with the peace of Christ.
Lolote ninalofanya nafanya na amani ya Kristo Yesu.
Whatever I do, I do it with the peace of Christ.
Amani ya Kristo imetawala ndani ya moyo wangu.
The peace of Christ reigns in my heart.
Alo, wangapi wananielewa?
How many of you understand?
Wana wa Mungu aliye hai.
Mungu anaishi ndani yetu.
Hiyo ndiyo maana halisi ya unyenyekevu kwa Mungu.
That is the true meaning of humbleness to God.
Kumtwika yeye fadhaa zako zote.
To cast all your burdens, all your cares.
Maanake kuto kuruhusu moyo wako kuwa na hofu, kuto kuruhusu moyo wako kuwa na namna yoyote.
Do not allow your heart to have fear. Do not allow your heart to have any situation.
Oh, okay. Soma KJV tena hapo. Let not,
Let not your heart be troubled.
angalia, now listen to me. Anasema let not your heart be troubled. Hasemi I pray for you that you not be troubled.
Ninakuombea kwamba usisumbulike.
Anasema let not, msifadhaike. Manake wewe usiruhusu kufadhaika.
Do not allow to be troubled.
Manake ni swala ambalo ulipo ndani ya uwezo wako wewe. Manake ni wewe mwenye kuamua kufadhaika au kutokufadhaika.
It is on your capability. It is you to decide to be troubled or not.
Ila yeye amesema usifadhaike.
Do not trouble.
Kwa ukifadhaika usiseme kwamba Mungu uko wapi.
If you trouble yourself, don't say, where are you, God?
Alo, wangapi wananielewa? Usije ukasema kwani Mungu huoni? Ameshakwambia usifadhaike. Na kwa nini amekwambia usifadhaike? Kwa sababu amekupa amani yake. Sema nakataa kufadhaika kwa jina la Yesu Kristo.
I reject to be troubled.
Sema nakataa kukosa amani kwa jina la Yesu Kristo.
I reject to lack peace.
Maana nyingine kufadhaika ni kukosa amani ya Kristo.
To be troubled, it is to lack peace.
Hello.
Hello.
Hello. Unakuta kichwa kina mambo mengi mpaka unaona umebeba furushi, yani kichwa kizito.
Your head has a lot of things.
Mambo yamejaa kichwani.
Things are full in your head.
Kiasi kwamba mwingine akija kueleza mambo anambia na mambo hapa ya kwangu mwenyewe hainitoshi, unaniongezea na ya kwako. Hem, toka hapa. Mambo yamejaa. Kichwa kimekuwa dustbin.
Your head has been a dustbin.
Hello, unakuwa mkali kabisa. Bwana niache.
You become harsh.
Ya kwangu sijamaliza. Ya kwako kwa sababu umesema ya kwako basi sawa, deal with them. Ila ukiyafanya kuwa ni ya Kristo Yesu, Yesu Kristo atadili nayo. Haleluya. Ukiyafanya kuwa yes, umeyafanya kuwa ni ya kwako ndio maana yanakusumbua.
You have made it yours, that's why they trouble you.
Umeyafanya kuwa ni ya kwako ndio maana yanakupa shida.
You have made it yours, that's why they trouble you.
Shemasa Elini, what are you doing there? What are you doing there? In the middle of service.
Katikati ya ibada.
If you cannot discipline yourself in the service like this, how can you discipline your life when you are alone?
Kama huwezi kuwa na heshima kwenye ibada, vipi kuhusu maisha yako?
Nyinyi watu, nyinyi.
You people,
Mwambie jirani yako ni ya kwako ni ya Mungu.
are they yours or of God?
Mwambie tena ni ya kwako ni ya Mungu.
Are they yours or of God?
Mwambie kama ni ya Mungu, Mungu anadili nayo.
If they are of God, God deals with them.
Mungu anayafanyia kazi.
God works on them.
Ila kama ni ya kwako, basi afanyie kazi mwenyewe kwa sababu umeyaweka ni ya kwako.
If they are yours, then work on it yourself because you have made it yours.
Wangapi wamenielewa?
How many of you understand?
Yes.
Yes.
Ndiyo.
Jambo lolote lile linapokuja, jambo lolote linapotokea, liweke kwamba jambo hilo ni la Mungu.
Whatever matter when it comes, keep it to God.
Maanake acha Mungu adili nalo.
Let God deal with it.
Huo ndio unyenyekevu halisi kwa Mungu.
That's humbleness, a true meaning of humbleness to God.
Wangapi wananielewa? Usilifanye kwamba ni lako,
Do not make it yours.
kwamba wewe ndio udili nalo. Hapana, mwana Mungu alishamaliza mambo yote kwa ajili yetu sisi.
That you to deal with it. No. He finished all things for us.
Sisi tunaishi na tunafanya mambo katika msingi ambao tayari umeshajengwa na umeshamalizika tayari.
We live in the foundation that was already built and was already completed.
Kazi za Yesu Kristo zilizomalizika ndizo ambazo zinatufanya sisi tuenende na kufanya yote ambayo tunayafanya.
The works of Jesus Christ that were completed.
Hatufanyi kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu.
We do not do it by our power or our might.
Wangapi wamenielewa?
How many of you understand?
Alo, wangapi wamenielewa?
How many of you understand?